Kwa nini ikifika muda wa kuabudu tunatengenezaga visura fulani? Sisi tunaita msisimko wa Pepsi. Ukiambia watu muda wa kuabudu utaona wanakunja sura hivi, kuna ka impression wanakaweka. Je, hauwezi ukaabudu ukiwa umetabasamu? Tukiabudu lazima tufanye Bwana. Kwa nini mara nyingi nyimbo ya kusifu inakuwa ina spidi? Inakuwa ni mwendo. Vijana wanaita mwendo. Alafu nyimbo ya kuabudu lazima tempo yake ipungue. Kwa nini tunaambianaga sasa tunaingia uweponi? Je, kabla ya hapo tulikuwa wapi? Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8, alafu nitaendelea kwenye msingi wa somo ambalo Mungu ametupa kujifunza kuanzia siku ya Ijumaa. Nitafanya code mixing, nitakuwa natumia lugha zote. Na mara nyingi watu natumia lugha zote kwa sababu lugha hazijitoshelezi. Unakuta hichi kwenye Kiswahili unakipata vizuri, hichi kwenye Kiingereza unakipata kidogo. Na Kiswahili chenyewe bado inaonekana hatukitumii vizuri. Bwana Nason atakuwa anaelewa jambo dungu dungu. Alright. Kwa lugha ya Kiingereza New International Version inasema, each of these living beings had 6 wings, and their wings were covered all over with eyes inside and out. Day after day and night after night, they kept on saying, Holy, holy, holy is the Lord Almighty, the one who always was, who is, and who is still to come. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa wenye uhai wanaimba na kumsifu Mungu. Biblia inasema siku baada ya siku, ama tuseme mchana na usiku, siku zote wanaendelea kusema mtakatifu, mtakatifu. Sijajua kwa Kiswahili sahihi inasemaje? Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu, Mungu mkuu. Sasa wakati tunamwabudu Mungu, Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha kitu na akaniongoza kwenye hii verse. Na kwa wale ambao mlikuwepo asubuhi, tulijadili kitu kidogo kwamba kuna nyakati ambazo tunashindwa kumsifu na kumwabudu Mungu ipasavyo kwa sababu hatujui huyu Mungu ni nani. Mungu atusaidie sana. Sasa kuanzia Ijumaa tumekuwa tukijenga msingi kwenye hili somo kwamba kuna vitu ambavyo kama kanisa tumekuwa tukivifanya, labda ni mapokeo, labda ndivyo tulivyofundishwa, lakini tukijifunza tunaweza tukagundua kwamba havina maana labda, ama kama ulikuwa unafanya wa kumaanisha, then Roho Mtakatifu atakusaidia kuendelea kufanya kwa ubora. Kwa mfano, tuliulizana swali, kwa nini mara nyingi nyimbo ya kusifu inakuwa ina spidi, inakuwa ni mwendo? Vijana wanaita mwendo. Alafu nyimbo ya kuabudu lazima tempo yake ipungue. Walioweza kujibu wakajibu. Tukaulizana swali jingine, kwa nini tunaambianaga sasa tunaingia uweponi? Je, kabla ya hapo tulikuwa wapi? Muulize jirani yako, kabla ya kuingia uweponi ulikuwa wapi? Muulize, kabla ya kuingia uweponi ulikuwa wapi? Okay. Mara zingine tunaambianaga sasa mmesifu, Roho wa Mungu alikuwepo, lakini mnaambiana sasa tunaenda kumwabudu Mungu, nyenyekea. Kwa hiyo wakati wa kusifu ulikuwa na kiburi. Kwa hiyo tukagundua kuna vitu tumejizoesha. Jambo la tatu tukajiuliza, kwa nini ikifika muda wa kuabudu tunatengenezaga visura fulani? Sisi tunaita msisimko wa Pepsi. Ukiambia watu muda wa kuabudu utaona wanakunja sura hivi, kuna ka impression wanakaweka. Je, hauwezi ukaabudu ukiwa umetabasamu? Tukiabudu lazima tufanye Bwana. Is it must to do that? So tukagundua kuna vitu tumedanganyana ama yamekuwa ni mapokeo, na tusipofahamu ukweli tutaendelea kudumu kwenye mapokeo. Msingi wa somo hili upo kwenye hauwezi ukamsifu na kumwabudu Mungu zaidi ya ufahamu ulionao kuhusu Mungu. Ufahamu wako, sikia. Ufunuo 4:8 inasema wanamsifu Mungu mchana na usiku kila siku.
Kumsifu kwao mchana na usiku kila siku ni kutokana na kiwango cha ufunuo na ufahamu walichonacho kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo unavyomsifu Mungu ni kwa sababu ndivyo alivyofunuliwa kwako. Asubuhi nikasema Mungu ni Baba, Mungu ni rafiki. Lakini tukija kumsifu na kumwabudu, hatumwabudu kama rafiki na baba, tunamsifu na kumwabudu kama Mungu wa miungu. Nikisema wastahili mwana kondoo, najua anachokimaanisha. Tutaimba wastahili mwana kondoo wa Mungu, lakini kuna mtu atatutolea macho kwa sababu hamjui huyo mwana kondoo ni nani. Si tukiimba mwana kondoo, labda unakumbuka mradi wako wa ufugaji. Hauelewi kitabu cha Ufunuo kinasema nini kwa habari ya mwana kondoo. Biblia inasema you are worthy O Lamb of God, wastahili mwana kondoo ambaye ulimnunulia Mungu wana kwa damu ya thamani. Kwa tukisema wastahili mwana kondoo, ukajijua kwamba wewe ni mwana ulionunuliwa kwa damu ya thamani, hautakumbuka wale mbuzi wako nyumbani. Utamwangalia mwana kondoo aliyekufa kwa ajili yako. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kwa hiyo tukasema, na nataka kujenga tena msingi, kiwango cha ufunuo na maarifa ulichonacho kuhusu Mungu. Kimsingi hili somo linaendana sana somo nilofundisha wakati uliopita. Yaani tutazunguka lakini tutarudi kwenye una ufunuo na maarifa gani kuhusu Mungu. Ndio kitaamuru sifa yako. Kitaamuru kumsifu Mungu kwenye nyakati za shida. Kitafanya muda wa sifa tusifu na sio kutiana moyo. Bwana asifiwe, tunaenda kumsifu Mungu. Tupige makofi. Mimi ni wa juu. Tumesema tunaenda kumsifu Mungu afu ona tuambia wewe mafunuo ulionao ni ya kujitia moyo. Na tusipokuwa makini tutakuja kuimba parapanda muda wa kusifu. Kwa hiyo tuwe makini. Mungu atusaidie kanisa. Haya, tunaanza kudefine kusifu na kuabudu. Definition ya kwanza ya sifa. Kusifu ni kujitoa sisi kuwa chini ya uangalizi na kutambua uangalizi wa Mungu kisha kuwashawishi wengine wafanye hivyo. Moja, sisi tunajitoa kuwa chini ya uangalizi wake. Alafu mbili, tunautambua. Yaani, okay, ngoja niweke hivi, ninautambua uangalizi wa Mungu na ninajitoa kuwa chini ya huo uangalizi wa Mungu, alafu ninawashawishi wengine wafanye hivyo. Nitatolea mfano, na hichi kitu amenifundisha Roho Mtakatifu jana, kilikuwa very interesting alivyokileta. Mtu anakutumia message anakuambia mambo jioni, unamwambia poa, anakujibu unaendeleaje? Unaambia naendelea vizuri, nashukuru Mungu ananitunza. Sijui kama mtanielewa, lakini kama unafanyaga hivyo kumaanisha unawaambia wengine na unawatangazia kwa habari ya uwepo wa huyo Mungu wako kwenye maisha yako. Mungu akusaidie unielewe. Sina notes ngumu, ni hizi rahisi, ile inabidi uwe hapa. Haya, kabla sijafika mbali, nilijifunza wiki kwenye makusanyiko kama haya kuna watu wa namna mbili. Kuna mtu amesema sijaenda kanisani siku nyingi, sio atanionaje, ngoja niende nikacheki cheki leo pakoje. Alafu kuna mtu amekuja ana kiu ya kuguswa na Mungu. Huyo wa upande wa pili ndo atahudumiwa. Wewe uliyekuja kuwatch, haya, endelea kuwatch. Nimevaa shati jeusi leo. Endelea kutazama. Wewe uliyekuja kujifunza, fungua masikio na macho yako, Mungu atakuhudumia. Na ninaomba msinune, msinitishie. Just put a smile, yeah. Msifanye nisiseme yale Bwana anataka tujifunze. Alright. Point ya kwanza nimesema tunatambua uangalizi wa Mungu, alafu tunajiweka chini yake. Nikatolea huu mfano aliniletea Roho Mtakatifu wakati nasoma hichi kitu. Hapo hapo akanitext mtu akaniambia, Brian unaendeleaje? Nikamwambia hivi, naendelea vizuri, Mungu ananitunza. Na ile ilitoka moyoni mwangu, maana sina ujanja kama situnzwi na Mungu. Asubuhi niliwaambia ukituma jambazi aniue atahangaika sana. Kama mmemtuma na kisu mpaka anichome nife, atapata tabu sana. Lakini Mungu akitaka kunyamazisha ulimwengu ana switch tu, anafanya pap. Kesho tunasema aliyekuwa mhubiri wa Injili marehemu. It's just a matter of a switch. Papa. Ukijua hiyo pia itakusaidia kuishi kwa nidhamu. Kama jamaa akifanya papa, kesho unabadilika jina. Sasa katika maisha yetu ya kila siku, kwa Kiingereza inasema praising God by commendation, something commendable. Katika maisha yetu ya kila siku, katika kuongea kwetu, we commend. Yani katika tu day to day life, Mungu ananitunza, unamsifu Mungu.